Kwa Bwali Bwali anyunyiza pasi moja juu juu, tena nafasi nyingine kwa Simba, lakini anacheza vizuri sana Hans. Wow! Indirect free kick, pasi ya kurejesha kutoka kwenye miguu ya Hassan Jafar Kibailo, ameinyaka mlinda mlango Abubakar Abbas Ibrahim, na linapigwa pigo ambalo si la moja kwa moja, ni back pass ile, ametafsiri mwamuzi Ali Mnyupe. Juma Mgunda amesimama, hakuna kiti kinachokalika. Abubakar Abbas Ibrahim anapanga ukuta, mlinda mlango akiwasisitiza vipi wakae, ni lazima uguswe na watu wawili ndipo uingie kambani na kuhesabika kuwa ni goli. Bocco! Papa John Raphael Bocco, inakuhitaji kuwa na roho ya kikatili ama kigaidi au kibedui kuchukua damu ya mgonjwa aliyoko ICU, na ndicho anafanya John Raphael Bocco katika hali ambayo walinzi wa Coastal hawakujua nini kinafanyika. John Raphael Bocco anaandika bao la 15 katika VPL. Sikio la kufa alisikii mseto wala paracetamol. Bao la kwanza wakiandika Simba, akifurahi Didier Gomes. John Raphael Bocco uliguswa kidogo tu na Clatous Chama, lengo ni kuguswa na watu wawili, indirect free kick, na ukaguswa na watu wawili kabla ya kujaa kambani kweli, na aliyogusa wa pili ni John Raphael. Vinara na mabingwa watetezi wa VPL David Kameta amewekewa Chris Kope Mutshimba Mugalu na mfinya Kope, bao la pili Chris Kope Mutshimba Mugalu anakata kabisa mrija wa chakula kwa mgonjwa mahututi. Mashabiki wa Simba wamenyanyuka vitini. Simba Sports Club katika moto na ubora wao. Pasi ya David Kameta Duchu imemkuta katika nafasi nzuri. Chris Kope Mutshimba Mugalu akamwambia Abubakar Abbas lala hapa, na akautafutia sehemu ya kukaa mpira ule katika neti. Nyoka hafunikwi kwa tenga. Coastal Union licha ya hali mbaya waliokuwa nayo, lakini bado si kigezo cha kudhibiti moto wa Simba waliokuwa nao katika kusaka ubingwa wa VPL. Bao la 13 kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu. They are on fire. Simba Sports Club. Simba sasa. Chama Clatous kwa Chris Mugalu, inawekwa pembeni kwa RB Maestro. Left foot magician Bwalya. John Bocco anawacha, anawekewa tena John Raphael Bocco. Offside. Inawabidi wacheke sasa. John Raphael Bocco leo hii ni mchezaji aliyehukumiwa kwa offside mara nyingi zaidi, lakini usistaajabu kwamba ni mchezaji ambaye amehukumiwa kwenye offside ambazo si offside mara nyingi zaidi. Katika tamaji, Erasto Edward Nyoni anakwenda kuwaka mbele ya mwamuzi msaidizi nambari 1 Jafet Kasililwa. Moja kati ya vya kuduaza na vya kushangaza ni hii offside ambayo amehukumiwa John Raphael Bocco. Aliondoka Pascal Kitenge Kadiamba.
Kocha Juma Mgunda, tulianza hapa mwanzo ukatuambia unakwenda kupambana, umebakiza mechi mbili tu nyumbani. Nini tatizo leo? Umeshindwa, ulichowapa wachezaji wameshindwa kukimudu au ni kwamba wamezidiwa na wenzao waliokuwa nao wamekuwa wazuri zaidi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeshakwisha. Ni kweli nikiri tumecheza timu bora, kwa hiyo tumefanya makosa ya kurudia, tumepoteza. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tuna focus katika mechi zetu mbili zilizobaki kuangalia tutafanya nini, lakini ishakwisha. Na kwa nini imekwisha? Imekwisha vizuri kama tulivyokusudia. Tulikusudia kuja kupambana na vijana wamepambana, lakini the end of the day imetokea kama ulivyoona. Yote kwa yote, mimi kama mwalimu nakubali. Kwa hiyo yale mazuri ambayo yameonekana na yale mapungufu ambayo sisi kupoteza, tuende kufanya kazi katika mechi mbili zilizobaki kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Nini la Kumwambia Simba mara nne mfululizo leo ametoa ubingwa, mmekuwa naye katika wote kuwania kikombe hiki.
Nawapa hongera tu kwa kufanya vizuri, kwa wana timu nzuri na wamedeserve kuwa mabingwa basi.
Kila la heri Mgunda. Erasto, hongera sana kwa ubingwa.
Asante, asante sana, tunashukuru Mungu.
Hili lina maana gani kwa wanamsimbazi mara nne mfululizo?
Ni kwamba ni furaha kwa wanasimba, furaha kwa wanasimba wote na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu asilimia nyingi sana Watanzania wanaipenda klabu yao ya Simba. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi, lakini pia bado tuna mechi mbili kumalizia ligi.
Mechi inayofuata mnakwenda kukutana na waajiri wako wa zamani. Nikukumbushe mtazamaji kwamba wakati Erasto Nyoni anakuja kujiunga na klabu ya Simba akitokea Azam FC, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuta Simba struggle. Kwa hiyo akaingia kuongeza nguvu na akaweza kutoa kombe la kwanza, la pili, la tatu, na leo wanatoa kombe la nne, Erasto Nyoni akiwa miongoni mwa wale ambao wameweza kuipa makombe hayo manne mfululizo. Lakini mechi inayofuata anakwenda kukutana na waajiri wake. Hii inakupa picha gani?
Kwanza tunaenda kukutana na timu nzuri, timu bora Tanzania. Katika timu ambayo timu bora Tanzania ni Azam. Azam ni timu bora. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunaenda kukutana na timu bora. Simba si timu bora, lakini tunaenda kukutana na Azam, timu bora. Kwa hiyo mimi naamini kocha atafanyia marekebisho makosa tuliyofanya leo, na tutaweza kufanya vizuri ili tuweze kucheza mechi vizuri na tuweze kupata pointi tatu katika mechi inayofuata.
Nini siri ya mafanikio mara nne mfululizo Nyoni? Si jambo la kawaida na kila mtu alikuwa akiutolea macho.
Ni kweli, lakini kikubwa ni maandalizi. Sisi kwa kusema kweli tunajiandaa kwa hiyo yani kuanzia viongozi mpaka technical bench mpaka wachezaji wote letu linakuwa moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kweli anatubariki na tunaomba Mungu aendelee kutubariki miaka yote na hiyo inaendelea.
Hongereni sana Simba.